Makubwa ya kitengo chetu ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi aina zote za nasaba za mimea ambazo zinapatikana hapa nchini ili kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwepo na zinaendelea kuwa na matumizi katika jamii ili kuziepusha na athari mbalimbali ambazo zinasababisha upotevu wa hizi nasaba za mimea. Sasa katika programu yetu ya uhifadhi wa nasaba za mimea, tunayo programu moja ndogo ambayo inajihusisha na uhifadhi wa mbegu za asili katika jamii. Katika kukidhi jambo hilo, tunashirikiana na jamii katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha na tunaanzisha vikundi vya wakulima ambavyo vinajikita katika kuhifadhi hizi nasaba za mimea katika benki za mbegu za jamii au kwa jina jingine zinaitwa Community Seed Bank. Sasa kwa nini hizi tunajikita katika uanzishaji wa hizi Community Seed Bank? Ni kwamba hizi Community Seed Bank au hizi benki za mbegu za jamii ni muhimu katika kuhakikisha kwanza kabisa mbegu za asili ambazo zimekumbwa na changamoto ya kutoweka katika jamii zetu zinakusanywa na zinahifadhiwa katika mazingira salama katika hizi benki za mbegu. Lakini sio tu kuzihifadhi, lakini pia tunahakikisha kwamba ile changamoto ya upatikanaji wa hizi mbegu, kwa sababu kutokana na upotevu au kupungua kwa idadi ya hizi mbegu ambazo zinalimwa na wananchi, unakuta kwamba wananchi wanapata shida sana ya kuzipata, na wakati mwingine wanazunguka wanakwenda kwenye masoko wapi, wakati mwingine wanapata mbegu ambazo sio sahihi kulingana na mazingira yao. Kwa hiyo hizi benki za mbegu zinahakikisha kwamba zinakusanya zile mbegu za jamii zote, zinawekwa katika hizi benki za mbegu, na kwamba mwananchi sasa anapozitaka kwa ajili ya matumizi hapati tabu ya kuzunguka hapa na kule, basi anakuja kwenye benki ya mbegu katika vikundi mbalimbali. Kwa hiyo pale anapatiwa hizo sampuli za mbegu kwa ajili ya kwenda kuzipanda kulingana na mahitaji yake, lakini kulingana pia na taratibu ambazo zimewekwa katika hivyo vikundi. Kwa hiyo vikundi mbalimbali ambavyo tumevianzisha au tumeshirikiana na wadau mbalimbali wakiwepo wenzetu wa IDP katika kuvianzisha, ni kwamba vimejiwekea taratibu maalum ambazo zinahakikisha kwamba hizi mbegu sio kwamba tu zinakaa katika hizo benki kama maonyesho, lakini wametengeneza taratibu zao ambazo sasa zinawezesha hizi mbegu ziweze kutoka katika benki za mbegu ziweze kwenda kwenye jamii, na baada ya hapo pia ziweze kuhakikisha kwamba zinarudi tena katika benki za mbegu ili ziweze kuhifadhiwa. Moja ya taratibu hizo ni kwamba wananchi wanapokuja kuhitaji mbegu wanaingia katika makubaliano. Aidha anaweza akapewa kiasi fulani cha mbegu akaenda akazipanda katika msimu husika, na baada ya ule msimu kuisha, akishavuna zile mbegu basi anarejesha kile kiasi ambacho wamekubaliana. Na katika vikundi vingi mara nyingi ambavyo tumetembea, uzoefu unaonyesha kwamba akipewa kilo 1 basi anarudisha kilo 2, akipewa kilo 2 basi anarudisha kilo 4. Maana yake ni kwamba huwa anarudisha mara mbili ya kile kiwango ambacho amepewa. Lakini kwa wakati mwingine pia unakuta kwamba watu ambao wanahitaji mbegu ni wengi, wengine wanatoka hata nje ya jamii katika maeneo mbalimbali. Sasa wakija hapa, kuna utaratibu mwingine pia ambao umejiwekea kwa wale ambao wao hawataki huu utaratibu wa kubadilishana. Badala yake ni kwamba wao wanatoa pesa taslim kulingana na makubaliano na wanakikundi. Kwa hiyo wanapewa hizo mbegu, wanaendelea kuziendeleza huko wanakoelekea, au la wanaendelea kwa ajili ya matumizi. Imethibitisha kwamba hizi benki za mbegu za jamii ziko naweza kusema ni makini sana katika kuhakikisha kwamba hizi mbegu zinahifadhiwa, kwa sababu wanapita katika maeneo mbalimbali, unakuta kwamba katika kijiji labda hizi mbegu zilishatoweka kabisa, na labda kuna wakulima wachache sana ambao wanaendelea kuzilima, kiasi kwamba upatikanaji wake sasa mtu akizitaka anaweza akachukua muda mrefu sana kuweza kuzipata. Lakini sasa kupitia kwenye hivi vikundi ni kwamba wana vikundi wameweza kuingia katika maeneo mbalimbali na kuzikusanya hata zile mbegu ambazo zinapatikana kwa watu wachache, wakazileta katika benki, wakazizalisha. Kwa hiyo wananchi wakiwa na mahitaji ya mbegu, moja kwa moja wanajua kabisa kwamba ni wapi waende, na wakifika pale wanakuwa na uhakika wa kupata hizi mbegu kwa wakati muafaka. Jambo jingine la umuhimu ni kwamba sasa hizi benki za mbegu zinawapa uwezo sasa wakulima na wanajamii kwa ujumla ili kuweza kuwa na umiliki sasa wa rasilimali zao ambazo ni rasilimali mbegu ambazo Mungu amewapatia katika maeneo yao.